Matumaini yangu ni kwamba hu muheri wa afya, mpendwa msikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa ya Keloba Tite naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na kipindi na mada hii ambayo tayari imeshatolewa kwetu na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San, nami naja kuinukuu katika lugha ya Kiswahili kwa siku ya leo. Ndugu zangu, tutaongelea tema hii ambayo ni tema ambayo inahusu kila mtu, uwe mtu ambaye umeamini, uwe mtu ambaye hauamini. Tema hii ambayo tunaiongelea kwa siku ya leo inakuhusu wewe, yaani hata wanyama, hata wadudu, yaani kila aina ya kiumbe ambacho kina pumzi ya uhai. Hii tema, hii mada inahusu kiumbe hicho. Ndio maana nasema kwamba haijalishi uwe mtu ambaye umeamini aidha usiyeamini, hii tema inakuhusu. Na tema yenyewe kama gisi mnaweza kaiona kwenye Tito tuseme yenyewe inahusu R.I.P, yani gisi wanavyosema rest in peace, aiza pumzika kwa amani, pumzika kwa amani. Najua kwamba mkizunguka katika mitandao ya kijamii na hasa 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 Facebook, kuna mtu ikiwa mtu anapofiwa na mpendwa wake ambaye alikuwa anamthamini, aidha mtu ambaye alimfahamu, anamjua, mara nyingi zaidi sana utaona kwamba kwenye peji yake ya Facebook baadhi wanaweka kwa mfano skrini ambayo ni nyeusi, yani wanaweka kama vile skrini ambayo iko nyeusi ili kuonyesha kwamba yuko aidha watu hao wako katika kilio, yani wana majonzi, wana maumivu kutokana na kupotolewa, aweza kuondokewa na mpendwa wao ambao walimpenda. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho walio wengi wanaweka zaidi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa watu walio wengi naweza nikasema kwamba wapo katika ujinga kuhusiana na neno pumzika kwa amani, aidha R.I.P, aidha rest in peace, kwa sababu ni usemi ambao uko katika Kiingereza alafu wakaufupisha ili kusema R.I.P, lakini ambayo inapenda kumaanisha kwamba ni pumzika kwa amani. Nasema hivi kwamba watu walio wengi wanatumia usemi huu bila kujua, kwa sababu hawajui ni kitu gani ambacho kinajificha nyuma ya neno hili. Unaposema kwa mfano pumzika kwa amani, je, wale wanaoongea mambo kama hayo wanaelewa ni nini hasa wanachomaanisha wanaposema pumzika kwa amani? Hizo ni swali ambazo tunatakiwa kujiuliza kabla ya kuongea kila kitu ambacho tunaweza tukaongea. Je, tunatakiwa kusema pumzika kwa amani? Hizi ni swali. Wakati mtu anapofariki, je, tuongee rest in peace as a RPP, RPE, jinsi wanavyoandika? Je, tufanye hivyo? Ikiwa mtu amezikwa, aidha amefariki, amezikwa, je, tunaweza tukaandika hivyo aidha kuongea hivyo kwamba pumzika kwa amani? Hizi ni swali ambazo ni muhimu zaidi sana kuzielewa na kujua usemi wa maneno uko namna gani. Ndugu zangu, inawezekana kweli kweli kwamba ulimthamini mtu huyo ambaye ameondoka, ambaye amefariki. Huenda alikuwa labda tuseme, labda alikuwa ni msanii, aidha alikuwa labda mwimbaji wa nyimbo, alikuwa labda mchezaji wa mpira ambaye alikuwa ni mtu labda maarufu, mtu wa karibu. Inaweza ikawezekana. Aidha ni mtu ambaye labda uliwahi kumfahamu, ulimjua kupitia njia moja aidha nyingine. Sasa unamsikia kwamba amefariki. Wengine wataandika kama jinsi nilivyosema RIP, yani rest in peace. Wengine wataenda mbali zaidi sana. Kwa mfano tunapogusia Afrika, wasi kwetu walio wengi huwa wanaweza wakaandika kwamba udongo wa mababu uwe mwepesi kwa huyu mtu ambaye amefariki na kadhalika. Kwa hiyo kila watu wana namna yao ya kuandika ili kuonyesha ni nini ambacho wanapenda kuongelea kuhusiana na yule ambaye amefariki. Ndio maana sasa tutaingia katika mafundisho yenyewe, na mafundisho haya yatalenga awamu hizi mbili. Awamu ya kwanza ambayo tunaanza nayo inahusu zaidi sana kuweka wazi pumziko la mwili. Hili ndio jambo la kwanza ambalo tunaenda kuongelea kuhusiana na pumziko la mwili, maana kuna aina mbili za pumziko katika hali inayoonekana.
Hili jambo ndugu zangu, mnatakiwa kulielewa vizuri. Kuna pumziko aina mbili, aidha kuna pumziko mbili kuhusiana katika hali hii inayoonekana. Kama jinsi nilivyosema, mtu anapofariki wataandika Mungu ahurumie nafsi yake, sijui nafsi yake ipumzike kwa amani, R.I.P, rest in peace. Watu wataandika hayo. Haya ni mambo ambayo watu walio wengi wanayatumia, wanaongea, wanaandika, lakini hawapenyi zaidi sana uzito wa neno hilo. Hawajui ni nini hasa zaidi sana kilicho nyuma unapoongea neno hilo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba wale wanaoandika au kusema hivyo ni watu ambao wako katika mkanganyiko. Yes. Alafu wako kwenye mkanganyiko ambao ni mkubwa sana, ambao tunaweza tukasema wakati mnaposema R.I.P as a rest in peace, as a pumzika kwa amani, mko katika mkanganyiko mkubwa kwa sababu hamjui ni nini hasa mnachokiongea. Hivi ni nani ambaye aliyewaambia wakati mtu anapofariki kwamba mtu huyu ambaye amefariki ataenda kupumzika kwa amani? Ni nani aliyewaambia jambo hilo? Je, mlienda upande mwingine wa pili ili kwenda kuona kwamba kweli kweli huyu mtu anapumzika kwa amani? Na ni nini hasa unaposema kwamba mtu apumzike kwa amani? Hizi ni swali ambazo mtu anatakiwa kujiuliza kwanza, ili kujua kwamba mtu huyo mtu ambaye unasema kwamba rest in peace, kwamba kweli kweli yuko katika amani. Lazima uende kwanza uone kweli kweli ikiwa kweli kweli jinsi unavyomwambia kweli kweli yupo katika amani haiza hapana. Hizi ndi swali ambazo mnatakiwa kujiuliza. Na ikiwa ni mtu aweza tukasema nafsi yake ikiwa iko katika amani haiza hapana. Kwa hiyo ndio maana ni vizuri, ni vema kwanza kupenya zaidi sana utaratibu wa maarifa yaliyokatazwa, tuyapenye kwanza jinsi yalivyo, ili kupenda kujua na kuweka kila kitu nafasi yake na matumizi. Nasema tena, wote wanaoweka sijui R.I.P kwa wale ambao wamefariki, wote mpo katika mkanganyiko mkubwa. Kuna wengine hata mnaweza mkaona kwenye peji zao za Facebook, anafiwa, anaweka skrini nyeusi kama jinsi nilivyosema, halafu tena anaweka na nini na mshumaa, anaweka na mshumaa. Muulize inawakilisha kitu gani? Inawakilisha nini wakati unapoweka screen nyeusi kwenye peji yako ili kuonyesha kwamba umefariki, umefiwa, halafu unaweka na mshumaa. Hivyo unavyofanya unajua maana yake, uwakilishi wake zaidi sana kiroho unamaanisha kitu gani unapofanya hivyo? Kwa hiyo ndio maana wengi walio wengi hawajui inamaanisha kitu gani, bali watafanya nini? Watanakili wengine wanapoona wanafanya hili, nao pia wanaenda kubuni, wanaenda kufanya kama jinsi wanavyoona wengine wanafanya, bila wao kujiuliza kwa nini wanafanya namna hiyo, kwa nini wanaweka hivyo. Kitu ambacho mnatakiwa kuelewa ni kwamba unapoweka skrini ambayo ni nyeusi, kwa sababu kwa mfano umefiwa, hiyo inawakilisha kwamba mtu aliyefariki yani yuko katika giza. Sikilizeni kwa makini. Na ikiwa yuko katika giza, mtu huyo hana ufahamu tena. Hiyo ndio maana ya giza hilo ambalo unaweza ukaweka kwenye screen, unaweza kwenye page yako unaweka screen ambayo ni nyeusi kuonyesha kwamba yaani mtu ambaye amefariki, unapenda kumaanisha kwamba hii ndio taarifa ambayo unatoa kwamba yuko katika giza, kwamba hana tena ufahamu wowote. Lakini walio wengi wanaweka bila kujua maana halisi ya hayo mambo, na ndio maana kila jambo ambalo unapenda kulitenda ni vema kujua maana yake. Ni vizuri ujue kwa nini unafanya hili. Ni jambo ambalo ni nzuri, sio tu kunakili tu kukopi kopi. Hapana, unajua ni nini unachokifanya. Sasa anapokuwa katika giza huyo mtu ina maana kwamba yuko katika kutokuwepo, hayupo, yaani hana ufahamu wowote anapofariki. Yaani yuko katika giza, hana ufahamu wowote. Maana yake mtu huyo hana kumbukumbu yoyote ambayo mtu mwingine anaweza kuwa nayo. Hana mawazo yoyote ambayo mtu mwingine ambaye bado hajafariki anaweza kuwa nayo. Hana fikra hata kidogo. Kwa hiyo hawezi kusema kwamba huyu mtu apumzike kwa amani.
Sikilizeni kwa makini, kwa sababu ili upate kupumzika kwa amani, aidha ili nafsi ipate kupumzika kwa amani, inatakiwa kwamba nafsi hiyo iwe na ufahamu kwamba ipo katika pumziko. Yaani kitu cha kwanza ni kwamba nafsi yenyewe inatakiwa iwe na ufahamu kwamba ipo katika pumziko. Aidha nafsi yenyewe iwe na ufahamu kwamba ina ufahamu. Hilo ndio jambo la kwanza. Lakini kwa hao watu ambao mnawaombea, aidha mnawaambia hivyo, wao hawana ufahamu wowote kwa sababu walifariki kifo ambacho si kulingana na neno. Ninaposema si kulingana na neno, yani hawakufa wakiwa katika neno la kweli ambalo limeletwa na mzaliwa wa pili ambaye ni Zulula San, neno la Luba. Ndio maana sasa tunaingia katika kitabu cha Temusea ambaye ndani ya Biblia za kisasa wanamuita Ayubu, ila tutaingia katika Bibèl: Kalata Mbale. Kitabu cha Temusea sura yake ya 17 mstari wa 13 nasema, li wapi basi tumaini langu? Tumaini langu ni nani anayeweza kuliona? Litashuka kuelekea kwenye milango ya usahaulifu, wakati miili yetu ya kimwili itaenda pamoja kupumzika kaburini. Nasimama hapa ili kuonyesha kwamba hii ni awamu ya kwanza. Kwa hiyo watu wanapoandika kwa mfano R.I.P, aiza pumzika kwa amani, aiza rest in peace, swali ambalo watu wanatakiwa kwanza kujiuliza ni nani apumzike kwa amani? Je, ni mwili ambao unauambia kwamba upumzike kwa amani? Aidha ni nafsi ya huyo mtu ambaye amefariki ndiyo unayosema kwamba ipumzike kwa amani? Kwa sababu haya mambo kwanza mawili mnatakiwa kwanza kuyatenga kwanza, ili ijulikane ni nini ambacho mnachokiongelea kuhusiana na pumziko hilo. Je, unaposema pumzika kwa amani, unamaanisha kwamba ni roho yake, nafsi yake ipate kupumzika kwa amani? Aidha ni mwili wake wa kimwili ambao unatakiwa kupumzika kwa amani? Na wanaposema amani, wewe mpendwa, unaposema amani maana yake ni kitu gani? Yaani unaposema amani ina maana kwamba ni utulivu, si ndio? Yaani amani ni utulivu. Lakini huu utulivu ambao tunaongelea hapa sio utulivu wa kutokuwa na ufahamu, hapana. Kwa sababu mtu anapofariki ambaye hana ufahamu, walio wengi watasema kwamba amekaa katika pumziko, yaani ameenda kutulia. Lakini hakuna utulivu kwa mtu ambaye hana ufahamu. Yaani ufahamu wa kuwa katika utulivu ni kwa yule ambaye anajua, ana ufahamu. Sikilizeni kwa makini. Bali mtu anayefariki katika kifo hicho bila kujua neno la Luba, huyu mtu anafariki, na anapofariki hana ufahamu wowote. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba huyu mtu apumzike kwa amani, kwa sababu amani ni kwa yule mtu ambaye ana ufahamu. Lakini hiyo amani kwa mtu ambaye hana ufahamu inamaanisha kitu kingine, yani haina umuhimu wowote kuongelewa. Tutaenda polepole. Amani unaweza ukamwambia mtu, kwa mfano, labda mlikuwa na tofauti kati yako wewe na mtu fulani. Sasa ikatokea wakati kwamba amekuja huyu mtu amekuja kumaliza tofauti, yani mumesameheana. Alafu sasa wewe ambaye umemsamehe, sasa huyo ndugu atapenda sasa kurudi nyumbani kwake, utamwambia kwamba rudi salama, urudi vizuri nyumbani, urudi na amani, tuseme yes, urudi na amani nyumbani. Hapo hilo neno amani litakuwa na maana yake kamili, kwa sababu kitu cha kwanza, yule ambaye unamwambia kwamba arudi na amani atakusikia kwanza, alafu hata anaporudi atajua kwamba kweli kweli umemtakia amani. Kwa hiyo atakuwa na uhakika, atakuwa na ufahamu kwamba kuna amani ambayo imetajwa, na hivyo atakaporudi nyumbani atakuwa katika hiyo amani, hilo amani kumrazi ambalo ulimtakia wewe mwenyewe. Unaona hicho kitu. Kwa hiyo ili kumwambia mtu kitu fulani, lazima kwanza huyu mtu awe na ufahamu na apate kukuelewa, apate kukusikia. Hilo ndio jambo ambalo tunapenda kwanza kulionyesha la kwanza. Sasa ikiwa hauna ufahamu, kwa nini wanaweza wakasema pumzika kwa amani? Kwa sababu wale wanaofariki Hawana tena ufahamu, wamefariki, wamekufa bila kujua ukweli, hawana ufahamu wowote. Kwa hiyo kuongea kwamba rest in peace, R.I.P, sijui namna gani, haina umuhimu wowote, yaani haina maana yoyote ambayo watu wanatumia. Nafikiri hapa hadi muda huu watu wanaelewa vizuri. Sasa unaposema kwa mfano, labda wanaposema kwamba rest in peace, wanaongelea mwili wa kimwili. Wengine wanaweza kusema ya imani, hatuongelee nafsi, bali tunaongelea mwili wa kimwili, ndio unaenda kupumzika kwa amani, kwa sababu kwa mujibu wao watasema kwamba mtu amefariki, mwili unaenda kuchuma. Kwa hiyo majaribu yote ambayo yalikuwa yakimsumbua huyu mtu hayatampata tena, kwa sababu tayari ameenda kaburini, mwili wake umewekwa humo. Kwa hiyo ameenda kutulia, wengine wanasema kwenye makazi yake ya milele. Makazi yake ya milele namna gani? Na wakati mwingine watafufuliwa ili kwenda kuhukumiwa. Sasa makao ya milele yatakuwa namna gani wakati mtu tena atafufuliwa? Hayako makazi ya milele, hapana. Ni makazi ya muda tu tukasema, na sio hapo kaburini. Unaona hicho kitu. Sasa wanaosema hivyo kwamba kwa sababu ni mwili, mwili hauwezi kuwa katika amani pia. Mwili hauwezi kuwa katika amani. Msikilize vizuri. Kwanza, kitu cha kwanza, nyewe wenyewe mnajua kwamba mtu anaenda kuzikwa, ni baada ya siku kadhaa mwili unaanza kuoza. Na hiyo amani ya mwili pia, hata mwili iko wapi? Baadaye kutakuja wadudu ambao watakuwepo, baadaye tabadilika, itakuwa nani, ni mafuvu au mambo mengine. Sasa hiyo amani ya mwili iko namna gani? Hakuna amani. Ingawa mwili hautakuwa hauna ufahamu wakati huo kwamba kuna jambo hili aidha lile linatokea, lakini hakuna amani ya mwili hapo, kwa sababu hata mwili wenyewe hauna ufahamu wowote. Mnasikia ndugu zangu? Kwa hiyo mfanye angalisho zaidi sana wakati mnapoongea na mnapofanya vitu, lazima mjue kwa nini mnaongea hili. Haya ni mambo ambayo ni mambo muhimu sana ndugu zangu, eh? Yaani lazima ujue kwa nini unaandika hili, kwa nini unasema hili, na kwa nini unatakiwa aidha hautakiwi kuongea hili. Sasa tunapoingia kwenye neno amani, neno amani katika lugha ya asili ambayo ni Duala ya zamani inaitwa musango. Yaani musango ndiyo amani, ndio musango. Sasa unaposema amani, ina maana kwamba wakati fulani palikuwepo na aina, kwa mfano ya aina fulani ya vita, yaani kulikuwepo aina fulani ya vurugu, kulikuwepo aina fulani ya usumbufu. Sasa kunatakiwa kuwepo sasa na amani ambayo itarejea. Yaani hapo sasa toa mambo ya ugomvi hakuna tena, mabishano hakuna, dhambi hakuna, vishawishi za majaribu hakuna. Yaani hapa sasa mtu anaingia katika amani, lakini sio amani ambayo nyinyi mnavyofikiria. Aiza amani ambayo mnafikiri kwamba mtu, kwa sababu kuna wengine ambayo wanasema mtu alikuwa mgonjwa, aliumwa sana, yani alikuwa mtu kabisa na ugonjwa zaidi sana, lakini baada ya yeye kufariki, wengine watasema kwamba afadhali anaenda kupumzika. Ndivyo wanavyosema wengine. Huu usemi haustahili kuelezwa aidha kuongelewa kwa mtu ambaye amefariki ambaye hana ufahamu, kwa sababu mtu ambaye hana ufahamu huwezi ukasema kwamba amepumzika, kwa sababu hiyo pumzi yeye kupumzika yeye hajui. Yaani ili kwamba upate kuambiwa kwamba wewe unapumzika, unatakiwa kuwa na ufahamu kwamba unapumzika. Hapa ndipo palipo na jambo. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo ni muhimu sana ndugu zangu. Kwa hiyo hilo ilikuwa ni jambo la kwanza kuhusiana na pumziko la mwili. Sasa tunaenda sasa jambo la pili, awamu ya pili ni pumziko la nafsi. Sasa nafsi ambayo inatakiwa kupumzika. Katika mantiki ambayo tunaweza tukasema, wanaposema pumzika kwa amani, maana yake wao wanaongelea mtu ambaye amefariki, haijalishi ni namna gani. Wao wanasema rest in peace, pumzika kwa amani. Yaani Hawajui maisha huyo mtu yalikuwa namna gani, boom, wanaweka, wanaandika hivyo. No. No, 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 no. Inatakiwa kueleweka ni nani ambaye anaweza kuongelewa kwamba apumzike kwa amani. Hayo yatafika baadaye. Ndio maana kwanza nawapeleka kwenye kitabu cha Dina Ewo, yani Samueli wa kwanza ndani ya Biblia Kalatambari, kitabu cha kweli bila makosa, bila mkanganyiko, sura yake 29 mstari wa 14. Hapa kabla ya kusoma ni wakati ambapo Nyongi ambaye mnajua katika Biblia za kisasa anaitwa kwa jina la Saulo, Sauli. Huyu Saulo yeye katika kipindi fulani alitembea kulingana na mujibu wa neno la Luba. Lakini katika njia kuna mambo mengi ambayo yalitendeka, hafu akahasi njia yenyewe ya kweli. Na alipohasi njia hiyo ya kweli, hivyo ulimwengu wa kiroho haukuwa tena na mawasiliano na yeye. Hata Mutatedi ambaye anaongoza na kuwatawaza walioanzishwa hakuwa tena na mazungumzo naye. Hakuna ni ndoto ambayo alikuwa akiota ili kuambiwa ni nini atakachokifanya. Hakuna hata Mtopedamu ambaye ni nabii ambaye alikuwa akiongea naye kuhusiana na mambo ya kiroho. Hakuna. Yaani ulimwengu wa kiroho ulimwacha kwa sababu ulinzi huo yeye mwenyewe amesababisha upate kutoka. Sasa akaona kwamba pamoja na hivyo mimi napenda kuongea na Dina ambaye ni Samueli. Sasa nitafanya namna gani? Ndipo akaamua akaenda kwa mwanamke mmoja ambaye alikuwa na demon ya chatu ndani yake. Yaani huyu mwanamke alikuwa mwanamke mwaguzi, yani ambaye anaita roho za wafu. Lakini wanaposema roho za wafu sio kwamba ni roho za wafu, bali ni demon za ukoo ambazo zinachukua mwonekano wa yule mtu ambaye amefariki, ambaye wewe unamjua. Sasa akaenda ili kwamba huyu mwanamke apate kumwitia nani? Samueli. Kweli huyu mwanamke alifanya mambo yake, tunajua historia gisi ilivyotendeka. Lakini alipokuja, aliposhuka Samueli ambaye ni Dina, kuna jambo fulani ambalo aliliongea. Kuna jambo fulani. Wengine watajiuliza sasa mwanamke namna gani ambaye ni mchawi ataweza kumuita mtu ambaye anatembea kulingana na ukweli. Hiyo ni mada ndefu sana, siwezi nikagusia, tumeshayaongelea hayo. Ni nini kabisa kabisa kilichotendeka ili kwamba Samueli apate kushuka? Ni sio kwamba ni mwili, alikuwa ni roho ya Samueli. Huko hatutaingia zaidi sana, lakini tutaingia katika hili ambalo lilitendeka. Ndio maana tunasoma jina Eo, yani Samueli wa kwanza sura yake 29 mstari wa 14 ambaye inasema Dina alimwambia Nyongi, kwa sababu tayari hapo sasa amekuja najizirisha, sasa anaanza kuongea sasa na Nyongi. Kwa nini ulinikatiza? Sikilizeni kwa makini. Kwa nini ulinikatiza wakati nilikuwa pamoja na walioanzishwa wengine ambao hapo awali pia walikuwa wameondoka kutoka katika hali inayoonekana kwa kunifanya nishuke? Hiyo ndio swali ambayo amemuuliza, kwa nini umenikatiza? Anaposema kwamba kwa nini umenikatiza, ina maana kwamba Dina ambaye mnaita Samueli ana ufahamu kabisa kabisa wa huko alipokuwa, yaani alikuwa na ufahamu mzuri umeenea. Kwa hiyo kuhusiana na yeye Samueli ambaye ni Dina, unaweza ukasema wakati labda amefariki, useme kwamba pumzika kwa amani. Hilo linaweza likaeleweka kwa sababu yeye kweli amefariki kifo cha kimwili, lakini kiroho yupo, na hata wakati wa kuvuka ile wanaoita bonde la uvuli wa mauti, ambako kuna giza kuu, yeye anaufahamu. Sio kwamba anaufahamu, anapita, anapitishwa pale, lakini anaufahamu kwamba anapita, na anapofika makao kamili ambapo anatakiwa kuwepo, anaufahamu wa kile ambacho anachokifanya, alikuwa na ufahamu. Kwa hiyo kwa walioanzishwa wanaposema kwamba rest in peace, aiza pumzika kwa amani, wao wanajua ni nani wanayeongelea. Wao hawaongelei mwili, hapana. Wao wanaongelea nafsi ya huyo mpendwa ambaye ameondoka, ambaye ameacha mwili na kupelekwa sehemu nyingine. Hili ndio jambo ambalo mnatakiwa kulielewa. Kwa hiyo Samueli ambaye ni Dina alikuwa na ufahamu kamili wa kule alipokuwa upande wa pili. Ndio maana akauliza, kwa nini ulinikatiza Wakati nilikuwa pamoja na walioanzishwa wengine ambao hapo awali pia walikuwa wameondoka kutoka katika hali inayoonekana. Kwa hiyo alikuwa na walioanzishwa wengine huko. Wanafanya kitu gani? Hatujui. Yani wanaufahamu na unamkatiza, yani kuna mambo ambao walikuwa wakiyafanya tu. Yani wanaufahamu ambao upo, maana wao hawakufariki kifo cha kiroho hapa. Kwa hiyo hapa tayari tunaona kuwa na ufahamu kwa wale ambao wamekufa kimwili wakiwa katika neno la Luba. Sasa unaposema pumzika kwa amani, unaposema pumzika kwa amani, rest in peace, maana yake hauna chochote kuhusiana na yale yanayotendeka katika hali inayoonekana katika ulimwengu wa watu wa kufa. Yaani wewe kila kitu ambacho kinatendeka huko, wewe hauko tena, hauhusishwi na hayo mambo, umeenda kupumzika na unaufahamu kwamba umeenda kupumzika. Yaani shughuli zote katika hali inayoonekana, hilo halikuhusu tena. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo Nyongi sasa akamjibu Dina, yani Sauli akamjibu Samueli, niko katika dhiki kubwa, bana mboa, yani Wafilisti wametangaza vita dhidi yangu, na Mutatidi amegeuza ulinzi wake kutoka kwangu. Hanijibu tena, wala kupitia ndoto, wala kupitia batopedamundi. Kwa hivyo nilikuita niambie nifanye nini. Hichi ndio kitu ambacho aliongea sasa. Kwa hiyo nikupenda tu kuonyesha kwamba tunapoongelea pumziko, sio kwa wale ambao wamefariki kifo cha kiroho, ambao walifariki bila kutembea katika neno la Luba, bila kuwa katika ukweli wa neno la Luba. Hilo pumziko kwao halipo, kwa sababu hawapumziki, maana hawana ufahamu. Ili upate kupumzika, lazima uwe kwanza na ufahamu. Tunaenda katika kitabu cha Temusea ambaye ni Ayubu tena, sura yake ya 3 mstari wa 11 hadi 12. Anasema, kwa nini nilipata magoti ya kunipokea na matiti ya kuninyonyesha? Ningelala sasa, ningetulia, ningepumzika katika umbo linalojulikana. Hapa Temusea ambaye ni Ayubu anasema haya maneno maana alikuwa katika maumivu, ndiyo alikuwa katika mateso makubwa sana, mwili wake ulikuwa unaumia, lakini alitumaini kwamba maumivu yatamalizika. Sasa katika malalamiko yake atasema, kwa nini nilipata magoti ya kunipokea? Ikiwa na maana kwamba anapenda kusema tu kwamba kwa nini nimezaliwa. Hili ndio swali ambalo anauliza, kwa nini nimezaliwa, na kwa nini wanaposema kwamba na kwa nini na matiti ya kuninyonyesha. Kwa nini mwanamke amezaliwa ananyonya? Kwa nini azaliwa? Kwa sababu ya maumivu ambayo yalikuwa yakimsumbua. Alafu akasema tena ningelala sasa. Ina maana kwamba anapenda kumaanisha kwamba ningelikufa, yani mwili wangu ungelala, yani ningelifariki, ningetulia, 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 ningepumzika katika umbo linalojulikana. Kwa hiyo ameongelea mambo matatu hapa: ningelala sasa, ningetulia, ningepumzika katika umbo linalojulikana. Ina maana kwamba ningelala sasa, unaweza ukasema kuhusiana na mwili wake amefariki. Ningetulia, yani yupo katika makazi ambayo wanatakiwa wale ambao wamekufa kulingana na ukweli, na ningepumzika katika umbo linalojulikana. Yani hapo hakuna kazi nyingine kama jinsi ilivyokuwa akiwa hai katika hali hii inayoonekana. Anaendelea kusema, pamoja na wafalme walioanzishwa na wakuu walioanzishwa wa dunia, waliojijengea falme na milki, pamoja na wana wa wafalme waliokuwa na dhahabu na waliojaza nyumba zao kwa fedha wakati wa maisha yao katika hali inayoonekana. Kwa hiyo nikupenda kusema kwamba ndugu zangu, Mabilioni ya watu ambao wapo katika dunia hii, walio katika hali hii inayoonekana. Tambueni mnapokufa, mnapofariki, kwa sababu haya tutakayoongea ni mambo ambayo nyinyi hamuyaone upande wa pili, kwa sababu hakuna hata mmoja wenu ambaye ameshaenda upande wa pili akaona ni nini kinachotendeka kule. Hata mimi sijaona, lakini mzaliwa wa pili ambaye ana macho pande zote naposema pande zote sio kwamba utamwona, anaona sehemu zote, ana funguo zote za hazina zote. Anatuonyesha na anatuambia kile kinachotokea kwa wale ambao wapo katika hali inayoonekana, wanaofariki bila kujua neno la Luba. Sasa musikilize kile ambacho kinawatokea nyinyi, kwa wale ambao tayari wameshatangulia, ambao wameshafariki kabla yenu, ambao wapo katika hizo dini, ambao wapo katika hizo imani ambazo mpo pamoja. Ni nini ambacho kinawatokea wanapofariki tu? Ba, sikilizeni kwa makini. Moja kwa moja wanaingia katika giza, moja kwa moja wanaingia katika giza. Awe, yani nafsi inazima, ufahamu hakuna. Kwa hiyo yale yote ambayo mnakuwa sijui katika hizo dini zote zinazosemekana kwamba zimefunuliwa, hayo mambo yote wanaowaambia kwamba sijui ukifariki baada, yani upande mwingine utaenda kumuona sijui Yesu, utaona manabii fulani, kwamba labda utaingia katika paradiso fulani, utaingia huku, labda utakuwa hivi, utaona malaika ambao wamekuja, ambao mengine watakubeba. Hakuna ukweli hata mmoja kuhusiana nayo mambo. Yani sahau, yani msahau. Yes. Msahau haya mambo hayapo, ndugu zangu. Ndivyo tunavyoambiwa na mzee wa pili, na ndivyo hivi ilivyo, kwa sababu dini zote ni za uongo. Dini zote katika dunia zote ni za uongo. Kwa hiyo paradiso zote ambazo wanafikiri sijui baadaye, sijui watakutana na Mungu wao, aiza Yesu ambaye atakuja, sijui ni nani. Haya mambo yote ondoweni katika vichwa vyenu, hayakuwagi, hayapo. Unapofariki katika hizo dini, imani zote, unazima, unapelekwa kweli, utapelekwa na malaika ambao watapeleka nafsi yako hadi sehemu ya wafu ambao hawana ufahamu. Yaani katika kipindi hicho utakuwa kama vile mtu ambaye haujawahi kuwepo tu. Hili ndio jambo ambalo unatakiwa kuelewa. Sio kwamba unapumzika, no, haujui ulipo. Yaani ni kama vile haujawahi kuwepo, unasubiri tu. Na huko kusubiri haujui kama unasubiri. Kwa hiyo mambo yote ambayo wanasema sijui moto, watu wanaanza kuungua, mimi achana haya mambo, ni mambo ambayo ni ya uzushi, ni mambo ambayo hayana hata mbele hata nyuma. Watu wanasubiri, hao watakuwa wanasubiri hukumu. Muda ukifika ndipo watatingizishwa ili waende kuhukumiwa sasa kule. Hili ndio jambo ambalo mnatakiwa kuelewa. Kwa hiyo unapofariki tu ba, hao wote ambao mnasikia wanafariki wawe katika dini fulani, sikilizeni kwa makini. Tayari moja kwa moja ufahamu unatoka, wanaingia katika giza, hawana ufahamu wowote ule, kwa sababu wamefariki bila kuwa na neno la Luba ndani yao. Ndio maana wamezima, hakuna chochote, yani nafsi imezimika, unaingia katika giza bila ufahamu. Kwa hiyo wewe unayefanya kampeni za Injili sehemu mbalimbali, wewe unayefanya mijadala kila kona, ukipenda na kuwaita watu waje katika hiyo unayoita kwamba ni dini yako, unasema kwamba dini yako ndio dini nzuri kuliko dini zingine, ambayo inafanya mapenzi ya huyo unayeita Mungu. Nakwambia wakati ambapo utakapofariki ni giza tu, hauna ufahamu wowote, kwa sababu uko katika uongo. Mnaweza ukachukua, mnafanya kampeni, mnapanda ndege, mnajaza viwanja, watu wanajaa, mnafanya mambo yenu ambayo mnapanga panga, lakini nyote mnajua kwamba ni uongo ambao mnaufanya, ni uongo ambao mnaufanya. Na ikiwa ni uongo mnaofanya, nyote mnajua kwamba wakati unapofariki unazima, unazimika tayari moja kwa moja, kwa sababu ukweli haumo ndani yenu. Mnakuja kutetea dini ambazo zimeletwa na hao ambao ni wabaguzi, wakoloni ambao wameweka wazee wenu katika utumwa. Hivi mmeshaona wapi na wapi mkoloni ambaye amebeba, ameweka babu zenu, amewacharaza viboko, mafimbo, Awaletee vitu ambavyo vitawaokoa. Hivi imeshapita kweli kweli. Umeshaona kwamba kwenye mti ambao ni mzuri unaweza ukazaa matunda mabaya? Haiwezekani. Mti ambao ni mbaya unaweza ukazaa matunda ambayo ni mazuri? Hilo alikuwaje? Hilo alikuwaje? Sasa wakati gani ambapo mkoloni ambaye ni racist, namna gani mtu kama huyo anaweza akaleta kitu ambacho kitakuokoa wewe ambaye ni mtumwa wake? Lini? Lakini watu hawaoni. Mnasoma mambo hata ndani ya Biblia zenu za kisasa, kitabu cha Timotheo wa kwanza, sio kama ni sura ya ngapi, wanamwambia enyi watumwa waheshimuni mabwana zenu wa kiroho. Yaani Mungu wenu anakubali, anaamini, anakubali kwamba kuna watu wengine ambao wanaweza wakaweka watu wengine katika utumwa, na Mungu anasema hey, muwaheshimu hao wanaowaweka katika utumwa. Hizo ndio dini ambazo mmeletewa, mnakuja kuambiwa kwamba huo ndio ukweli, lakini nyinyi bila hata kufikiria, nanyi pia moja kwa moja mnakubali, mnasema amina. Kumbe mmeingia katika mtego wa shetani mdima bobi. Kwa hiyo endeleeni, mnaweza mkajaza viwanja gisi mnavyopenda, lakini mnajua nyote mko katika uongo, na wote wanaoshiriki pamoja nanyi wanamemba wenu ni huruma. Unafariki, unaingia katika giza lako limemalizika, hauna ufahamu tena. Kwa hiyo wote ambao wameshawahi kufariki, ambao mnajua kwamba kulikuwa mmoja ambaye anaitwa sijui mchungaji fulani, kulikuwa nabii fulani aliyejiita alikuwa nabii, alifanya miujiza, alifanya mambo mengine, wote hapa, wote hata neno kulala alistahili hata kulala, kwa sababu unaposema mtu anayelala lazima labda anaweza kulala, mtu anaweza kaota ikiwa analala, na ikiwa unaota ina maana kwamba ufahamu bado, yaani awapo. Sasa namna gani mtu ambaye amefariki kwa namna hiyo utakuja kumwandikia kwamba rest in peace? Peace ya namna gani? Peace ya namna gani? Hii haikuwaje? Hawezi kuwa katika amani kwa sababu yuko katika giza na hajui, bila ufahamu. Yaani yupo katika usahaulifu. Tena tukasema usahaulifu sio pumziko, hapana. Unapokuwa katika usahaulifu sio kwamba uko katika pumziko, no, haujulikani, uko kama vile haupo. Sasa hilo swali la pumziko kwako alipo, hiyo sio dhana, hizo sio jambo ambalo linaweza likawekwa kwa watu ambao wamefariki kifo cha namna hiyo. Hilo ndio jambo ambalo mnatakiwa kulielewa ndugu zangu. Kwa hiyo watu wanaoongelea kuhusiana sijui maparadiso, sijui hukumu, watu wataungua, haya yote ni mambo ya miemko, ni miemko ambayo inawasukuma hisia tu, tapa tapa kuongea. No, hakuna chochote kwa haya mambo ambayo mnayasikia kutoka kwa haya mambo tunayoongea, kwa sababu hakuna hata mmoja wenu ambaye ameshawahi kwenda upande mwingine kama nilivyosema, ili kuyajua ni namna gani, kwa sababu unapofariki umemalizika. Ingekuwa labda ingelikuwepo kwamba wewe umefariki, unaenda huko unapata neema tena unarudi, na haikuwaji kwa mtu ambaye hayuko katika ukweli. Hiyo neema ya kurudi itakuwa namna gani? Haikuwaji. Kwa hiyo ndio maana ni vigumu, utaenda utafariki, unapofariki alafu tena unaingia katika giza. Sasa hao wanaojiita wachungaji tena wa uongo ambao wanakuja tena, oh, Bwana awe nanyi, analeta mafuta yake nani maji, pumzika kwa amani. Alafu anasoma kitabu cha nani cha Zaburi, unapopita katika njia ya uvuli wa mauti hautaogopa mabaya. N'importe quoi. No, msichanganye mambo ndugu zangu. Msichanganye mambo. Kwa hiyo hamwezi mkasema kwamba wamelala, aizo wapumzike kwa amani. Maana mtu anayelala anaufahamu, ndio tukasema. Anafahamu kwamba analala, mara anaweza kaota. Lakini wao hawana hata ufahamu wowote ndugu zangu. Hawawezi kusema kwamba pumzika kwa amani. Utamwambia mtu ambaye hana ufahamu kwamba pumzika kwa amani, ni kama unaongea na nini? Unaongea na hewa hizo namna gani? Oh, no, ni kama vile unaongea na hewa. Na kitu kingine ambacho unatakiwa hivi, mnajua tena kwa namna nyingine, unaposema pumzika kwa amani, unajua maana yake tena kiundani. Wewe kwanza unayeandika pumzika, rest in peace, wewe ni nani? Wewe ni nani ambayo unamwambia mtu mwingine ambaye amefariki kwamba apumzike kwa amani? Wewe ni nani? Ai. Hivi unajua namna gani huyu mtu anayesema kwamba apumzike kwa amani, unajua maisha yake jinsi alivyokuwa hapa duniani? Unajua vitu ambavyo vimetenda? Ulikuwa unajua maisha yake kiundani jinsi alivyokuwa akitembea? Ili kusema kwamba apumzike kwa amani, wewe ni nani ili kumwambia kwamba apumzike kwa amani? Wewe ni nani? Au ndio mnafikiri kwamba ni kufarijiana kwa wale ambao wamefiwa ili wapate kuona kwamba no, hakuna mambo ya ufariji ya namna hiyo, eh? Iweni makini sana kwa mambo ambayo mnayoongea, kwa sababu unaposema kwamba pumzika kwa amani, maana yake unamaanisha kwamba huyu mtu ambaye amefariki hatapita katika hukumu. Ndio maana yake, ikiwa mjui, unaposema kwamba rest in peace, unamaanisha kwamba huyu mtu hatapita kwenye hukumu. Sasa wewe ni nani ambaye unajua kwamba huyu mtu hatapita kwenye hukumu? Aya. Ina maana kwamba ikiwa hatapita kwenye hukumu, yani ameokolewa. Wewe ndio ndio maana maneno, mambo ambayo unaongea, ndugu zangu, ni vizuri kujua kwa nini unaongea jambo hili. Sio kwa sababu watu wanaongea na wewe pia unaanza kuongea. No, no, no. Tafakari vizuri zaidi sana haya mambo ambayo tunaongea. Ndio maana kitabu cha Mienge ambayo ni Zaburi sura yake ya 6 mstari wa 6 inasema, kwa maana asiyeanzishwa mzungu na damu mchanganyiko, wanaokufa bila kujua mwaye, yani mwanga, hawana tena kumbukumbu ya kuwepo kwao duniani. Watamka wapate hukumu katika mundima kwedi, yani makao ya wafu. Nafsi za marehemu haziwezi kukusifu wewe. Watatoa mfano huyu anayeita kwamba ni Yesu, atakuja kutoa mfano ambao hauna mbele wala nyuma kuhusiana na huyu tajiri mbaya na Lazaro masikini. Na muangalia haya mambo. Ndio maana ndugu zangu, tulitoa video kuhusiana na mambo ya ushoga, eh? Lakini hata kwenye paradiso yao ambao wanafikiria mambo ya kishoga yapo. Hivi hamjawahi kusoma hii sehemu kwamba hata kuna kitu kingine cha mwanaume mwanaume hata katika paradiso, eh? Ya hao watu ndani ya Biblia za kisasa? Nitawapatia sehemu ambapo mnaenda kujua. Luka sura yake ya 16. Kuna ili jambo kuhusiana na utajiri ambao wanaita tajiri mbaya na Lazaro. Tajiri alifariki, si ndio? Tajiri alipofariki akaenda sehemu ambapo anaungua. Lazaro alipofariki akaenda wapi? Wanakuambia alienda kwenye kifua cha nani? Cha Abraham. Lazima kuwepo kitu mwanaume kwenye kifua cha mwanaume mwingine. Yaani hiyo zana lazima hawawezi wakaiacha. Lakini mnaonyeshwa hizi alama ambazo zimo ndani ya Biblia za kisasa, hamwezi mkayaona hadi kwenye paradiso yao ambapo Abrahamu yupo. Mwanaume anaenda kumkalia kwenye kifua. Tajiri alimuona Lazaro yuko kwenye kifua cha Abrahamu. Mwanaume mzima anaenda kukaa kwenye kifua cha mwanaume mwingine. N'importe quoi. Amekosa kiti, amekosa sehemu ya kukaa. Hizi ndio imani ambazo tumeletewa, takataka za ajabu ambazo zinapenda kutupoteza njia ambayo ilikuwa ya kweli, ambayo tulikuwa watu ambao wanaamini na kutembea kulingana na ukweli wa neno lake Lopatete. Lakini majambazi wamekuja, wakoloni wamekuja, wametuletea takataka wakituambia kwamba sisi tulikuwa, mababu zetu walikuwa wakiabudu miungu ya uongo, kwamba walikuwa wakiabudu mizimu, hawakuwa wanajua kitu chochote. Ni wao wazungu ndio wamekuja, Waarabu ndio wamekuja kutuonyesha namna gani tunatakiwa kuabudu ili tuachane na mambo ambayo ni ajabu. Hii inaingia akilini kweli kweli. Wakati mtu wa kwanza kuumbwa katika dunia hii alikuwa ni mtu mweusi. Hata wanasientifiki nao pia wanathibitisha kwamba mtu wa kwanza alikuwa ni mweusi. Kwa hiyo alisubiri kwanza wazungu wengine watoke sehemu nyingine, Waarabu watoke, ili waje kumuonyesha kwamba hey, huyu ndio Mungu, huyu ndio muumba. Ina maana muumba hakujidhihirisha kwa hao watu weusi. Walisubiri rangi zingine ambazo zitakuja baada ya miaka maelfu na maelfu ili wajue kwamba muumba ni nani. Wanawaambia ndani ya Biblia za kisasa, Enoki alizaa mtoto wake sijui wangapi, na ndipo wakaanza kulitaja jina la Bwana. Ndivyo anavyosema. Na hapo hivyo Rangi zingine hazijakuwepo, kwa sababu ni kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 1 hadi 4 ndio rangi zingine zimeingia sasa. Unaona? Kwa hiyo mtu mweusi hakuwa na haja ya haya mambo yenu, hizi takataka ambazo wamezileta kwamba dini. Nao mtu mweusi hayuko katika haya mambo. Mtu mweusi ni mtu wa kiroho, ana haja ya dini ili kuokolewa. Wewe unafikiri mtu mweusi ana haja ya dini ili kwamba apate kuokolewa? Dini ni uangamizi, dini ni kifo cha kiroho, eh? Dini zote katika dunia zote ni za uongo. Hivi mnafikiri kwamba sisi ni vichaa, eh? Tunapokuja tunaongea hivi kwamba dini zote katika ulimwengu zote ni za uongo. Mnafikiri kwamba tumechanganyikiwa ili tuongee haya mambo kwa sababu ya nini? Ifurahishe watu. Ifurahishe watu. Tunajua ni nini tunachokiongea. Dini zote, sio kwamba labda sisi, dini zote, vitabu vyote ambavyo vinasemekana sijui ni vitabu vya kiroho za vitakatifu sasa sijui ni vyote ni vya uongo. Kuna uongo mtupu ambao umejaa katika hivyo vitabu vyote. Mwambie kitu gani ndugu zangu? Mungu ambaye amekuja, sijui Mungu, watawaambia Mungu yuko mbinguni. Yesu anakuja, wanafunzi wanamuuliza tutaomba namna gani? Utufundishe kuomba. Yesu anakuja anawaambia muombe Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Wakati Sulemani anasema hata mbingu za mbingu na mbingu za juu zaidi haziwezi zikamwenea Mungu. Lakini huyu Yesu ambaye sijui alitoka wapi anakuja anasema kwamba mnapoomba useme Baba yetu uliye mbinguni. Mungu wako yuko mbinguni, eh? Ameenea ndani ya mbingu. Yaani anaenea ndani ya mbingu. Ndio maana hili swali linabaki hewani. Kwa nyote mnaosema kwamba Mungu wenu yuko mbinguni, swali hili moja liko hewani, na wakati mtakapojibu hili swali tutarejea huko. Tutarejea huko ambako mnapenda. Ikiwa kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza inasema kwamba Mungu aliziumba mbingu na dunia, na Yesu huyu amekuja anasema kwamba Mungu yuko mbinguni. Mimi nauliza sasa, ikiwa ni Mungu aliyeumba mbingu na dunia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza, swali langu linabaki, kabla ya kuumba mbingu huyo Mungu alikuwa wapi? Hiyo sehemu ambapo alikuwa hiyo, mkiniambia nitarejea huko. Ikiwa yuko mbinguni na kwamba ni yeye aliyeumba mbingu, sasa kabla hajaumba mbingu yeye alikuwepo, si ndio? Mtasema ndio. Sasa alikuwa wapi? N'importe quoi. Wanaongea mambo ambayo hawajui ni nini, hawajui mbele wala nyuma. Hicho ni kiumbe hicho ambacho kinaenea. Hicho ni kiumbe ambacho tumekuja kudanganywa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 6, Mungu akajuta kwa kumuumba mwanadamu. Hakuwa anajua kama atatenda dhambi. Hakuwa anajuta. Mungu akajuta. Kujuta, yani ina maana kwamba mtu anapojuta ni kwa sababu hakuwa anajua matokeo ya kitu fulani itakuwa namna gani. Ndio maana anajutia. Maana angelijua kwamba matokeo yangekuwa hivi, asingelifanya hicho kitu. Ndicho Mungu wenu anachokisema katika kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 6. Mungu akajuta, akaumia ndani ya moyo wake. Mais n'importe quoi, hicho ni kiumbe ambacho watu wanakuja kuambiwa kwamba ndiye muumba. No. Je, kufikiria tu hivi hapa tayari watu wamesha wengine watasema kwamba nyinyi ni wapinga Kristo. Hata kufikiria hivi jinsi tunavyofikiria hapa, kuna haja ya Roho Mtakatifu ili kufikiria hata hapa jinsi tunavyoongea hapa, ndugu zangu. Wakazi wa Sodoma na Gomora wakaanza vilio, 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 vilio. Mungu huyo kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 18 anamtokea nani? Abrahamu. Nimesikia vilio vya wana wa nani wa Sodoma na Gomora. Kwa hiyo ndio maana nitashuka ili nije kujiangalia mimi mwenyewe ikiwa kweli kweli vilio hivyo vinavyonifikia huku, ikiwa ni kweli naweza hapana. Na ikiwa sivyo, nataka kujua. Imeandikwa ndani ya Biblia zenu za kisasa. Mungu ambaye anayesema anataka kujua. Amen. Unapoenda kwenye kitabu cha Ayubu sura yake ya kwanza, sijui kuanzia mstari wa kwanza sijui 6 kule. Huyo ndio Mungu. Shetani anakuja karibu yake. Mungu swali la kwanza ambalo anauliza shetani, ulikuwa unatoka wapi?
Kama wewe ni Mungu lazima ujue ni wapi anatoka Bwana. Sio lazima tena umuulize kwamba anatoka wapi. Wewe si unasema ni Mungu. Anamuuliza unatoka wapi? Ulimuona mtu wangu ambaye ni Ayubu? Unatakiwa kuona, unatakiwa kujua kila kitu. Mungu anaongea na shetani live. Na shetani tunajua kwamba yeye ni mjima bobene roho mbaya ambaye hawezi. Namna gani anafanya mazungumzo na Mungu? Wote wanaotenda dhambi ni kwa sababu hawakumuona, ndivyo anavyosema. Uwezo ukamwona Mungu kwa mujibu wa watu na ubaki hivyo hivyo. Lakini Mungu wenu anaongea na shetani na anamuuliza maswali. Ulimuona? Hey. Okay. Lakini unaweza ukamjaribu, lakini usitoe roho yake, yani usimuue. Mungu wenu ndio anapatia matatizo tena. Alafu ninyi mnaenda huko kila wakati mnaenda kuomba Mungu tusaidie. Mungu wenu atawasaidia namna gani? Ni yeye ndiye anayedhihirisha majaribu kwenu. Ni yeye huyo Mungu mnayeomba ndiye anayeleta majaribu ili mupate kujaribiwa muingie katika matatizo. Ndio huyo huyo. Sasa namna gani mtapona? Namna gani mtaendelea kuamini kitu ambacho hakipo? Ndugu zangu, tumieni kwanza akili. Sote tulikuwepo huko, hata mimi nilikuwepo huko, lakini inafika wakati tunatumia kwanza hii, tunatumia kwanza, sio tu kwa sababu wameandika. Watakuja kuandika kwamba yeyote asiyekubali kwamba Yesu amekuja katika mwili na mwingine, huyo ni mpinga Kristo. Tunajua mchezo wenu, tunajua mchezo wenu, kwa sababu wanajua kwamba lazima waweke hivyo. Ni historia ya Jokisabi Kristo wa kweli ambayo iliongelewa pale. Wao wanabadilisha, wanaweka hicho kiumbe chao ambacho kimekuja, sijui wanasema amezaliwa tarehe 25 mwezi wa 12. Ndugu zangu, sijui tuseme kitu gani, sijui tuseme kitu gani ili kwamba mpate kuelewa haya mambo tunayoyaongea. Ndugu zetu, haya mambo tunayoyafanya ni upendo wa hali ya juu. Hatuko hapa kwa ajili ya kuuza kama jinsi wengine wanavyosema kuuza sura, eh? Hatuko hapa kwa ajili kama jinsi wengine walivyofikiri hapo awali kwamba wewe uko pale kwenye YouTube kwa sababu unapenda kupata pesa. Hata senti moja katika mfuko wangu kuhusiana na mambo ya YouTube sijui inakuwaga namna gani, na sina haja kwa sababu lengo langu sio hilo. Yeye nawaambia hata senti moja, nasema senti ya kila pesa zote ambazo mnajua katika dunia kuhusiana na mambo ya YouTube sijawahi kugusa hata siku moja, na sina hiyo, sina hata mawazo kuhusiana na hilo. Mimi nafanya kazi, nafanya kazi, na kazi ambayo naifanya mimi ndio nanifanya mimi nikule. Sina haja ya mambo mengine. Lengo ni ujumbe ufikie ndugu zangu weusi na wengine wote wa rangi zingine ambazo wana uwezo wa kusikia Kiswahili, nao wakikubali wapate kuokolewa. Hilo tu ndio lengo langu. Kwa hiyo tunapofanya, tunachukua muda huu wa kuongea haya mambo ni kwa sababu ya upendo wa hali ya juu. Hivi nafanya video hii kwa muda huu ambao naongea hapa ni saa 6:28 za usiku. Sijalala. Sikilizeni kwa makini, sijalala. Nafanya kwa sababu ya upendo mimi na ndugu zangu weusi, kwa ajili ya upendo tu. Naweza nikapata ukweli na nikakaa natulie. Nikipenda kueneza, nisipende kueneza natulie. Nani hata nilaumu mimi nitembee kulingana na ukweli basi. Lakini mimi sioni hilo. Maana unaposikia ukweli mwambie na mwingine. Sasa mtu anapokuja mwe mnaanza kumtusi, mnaanza kumuona kwamba oh, labda anakosa muda, anakosa vya kufanya. Kuna mambo mengi ya kufanya, lakini haya ni muhimu sana kuliko mengine ambayo naweza nikafanya. Ndugu zangu, ndio maana nikasema tulikuwepo sote katika hizo dini, tulikuwepo, tulikaa kweli muda wa kutosha, tuliomba, tulikesha, tulifanya mfungo, lakini mambo hayakuwa yanabadilika hata siku moja. Ila wakati ambao tumeingia katika ukweli huu wa neno la Luba, maisha yetu yamebadilika. Hata nyinyi pia ni mashuhuda. Maisha yetu yamebadilika kwa asilimia ya kutosha sana, tena sana. Ndugu zangu, katika hizo dini zote hakuna mambo ya utakaso, hakuna maana haya wanajua Hao watu wanaojiita wachungaji wengi ni wabakaji, wengi ni watu ambao wanatembea hivi na hivi. Nyote mnajua hivi. Mnafikiri historia zikianza wanawake waanze kutoa taarifa ambazo zinatendeka katika hizo dini zenu, hivi mnafikiri kuna watu ambao watalala? Tatizo ni kwamba kuna wengine ambao walikuwa wanaojiita kwamba ni manabii za maprofeta za wachungaji, wanapofariki kuna wengine ambao watakuja na historia kusema kwamba huyu mtu alinifanyia hivi, alikuwa hivi, alifanya hivi. Nyinyi nendeni kule. Wakati alipokuwa mzima, kwa nini hamkuongea mambo yote? Mwe mnataka aongeni. Na hata akiongea akiwa mzima, mtafikiri mtaamini? Mtakubali jinsi atakavyosema? Sasa bwana mwenyewe hivi ni shetani huyu anapenda kuangusha mtu wa Mungu, si ndio? Sasa anapofariki tena, wengine wanajitokeza wanaonyesha kwamba yeye alikuwa hivi, alikuwa anafanya hivi. Wengine wanasema na mlikuwa wapi nyote? Mwe mnapenda kitu kingine. Maisha, hata Biblia haijawafundisha kitu. Umuhimu wa kifo. Hamjui umuhimu wa kifo? Ni mwisho wa mtu ndipo matendo yake yanatoka yote. Hata kama ulikuwa mbaya wa namna gani, unajifanya kwamba wewe ni mzuri, ubaya wako hata wakati unapofariki utatoka, utajulikana tu. Huu ndio umuhimu wa kifo, eh? Umuhimu wa kifo, l'importance de la mort, umuhimu wa kifo. Kwa hiyo rest in peace sio kwa watu ambao wanafariki jinsi mnavyowaona kwamba unawaambia kwamba rest in peace, no. Hawana ufahamu. Utaambia nini? Utaambia maiti haina ufahamu? Utaambia nini nafsi ambayo haina ufahamu? Hilo neno huwezi ukamwambia. Utamwambia kwamba rest in peace ili nini asiende kwenye hukumu? Wewe ni nani ambaye utamwambia kwamba asipite kwenye hukumu? Unafikiri ukiongea hivyo ndio itafanya namna gani? Kwa hiyo nikupenda kuambia kwamba ulimwengu mzima umeingizwa katika uongo. Ulimwengu mzima uliingizwa katika uongo. Sasa mzaliwa pia anakuja Zulula Sampa, anatuambia, anasema dini zote ni za uongo. Watu wanaangalia sema, mwingine ndio nani? Na kweli unapoangalia kwa sababu haiwezekani, walio wako hapo ni tumbo zao, eh? Ni biashara, eh? Mafuta ya upako, chupi za upako, au wengine sijui nini vya upako. Hii ni mambo ya upako. Unafikiri upako ni kitu gani? Au unafikiri upako ni nini? Ni mafuta? Upako. Mtu anaongea, unaona upako upo katika maongezi. Mtu anatoa neno unasema yes. Huyu mwanaume kuna jambo ambalo tofauti. Unapoona mzaliwa pia anapoongea, anazungumza, akitoa neno, hauna haja kwa sababu kwamba ana upako, wewe mwenyewe unaona tu moja kwa moja sema yes, upako. Na ni zaidi ya upako, kwa sababu ni yeye chanzo cha upako. Ni yeye anayeweza kufanya uwe nabii, ni yeye anayeweza kufanya wewe uwe mtume, ni yeye anayeweza kufanya wewe uwe mwalimu. Ni yeye mzaliwa wa pili ambaye tuko naye, ni yeye muamuzi. Akitaka kwamba ataweka huyu awe fulani, huyu awe fulani, hakuna wakubishi. Bila kupitia mafundisho ya mzaliwa wa pili haya ambayo mnayapata kila wakati, sawa? Bila haya mafundisho, hizo zote paradiso ambayo mnaambiwa sijui mtakutana na, sahau, haikuwaje. Haya ndio mafundisho ambayo yatakupitisha kwenye njia salama, na ukweli unaujua, huu ndio ukweli halisi ambao utakufanya upate uzima wa milele. Bila kupitia huu ukweli, wengine wote ambao mmesikia wamefariki, huu ukweli haujaja, wamelala, wataenda kwenye hukumu. Huko kwenye hukumu sasa ni wao na neno kule, ni neno ndio linajua ni nini kitakachotendeka. Lakini bila kupitia neno hili, ndugu yangu, narudilia tena, nakaza maneno, sina woga na sina wasiwasi, hakuna wokovu. Sahau wokovu haupo. Tuseme bila kupitia neno hili la mzaliwa pili Zulula sa. Kwa heri, sema kwa heri, umemalizika. Kitabu cha Mienge sura ya 6 mstari wa 6, yani kitabu cha Zaburi. Kwa maana asiyeanzishwa mzungu na damu mchanganyiko, wanaokufa bila kujua mwaye, yani mwanga, hawana tena kumbukumbu ya kuwepo kwao duniani.
Ndio sahihi. Kwa hiyo hauna haja ya kusema rest in peace. Hawana kumbukumbu, utaongea na nini ambacho hakikusikii? Unaandika ni hewa ndio unaandika, unaandikia nani? Au unaandika kwa sababu watu wengine wajue umeandika rest in peace, ifurahishe watu wengine. Mwe mnafikiri kwamba labda shetani ni mtoto eh? Ndugu zangu, tuwe makini. Hivi mnafikiri kwamba shetani ambaye ni kerubi aliyeanguka ajue tu kwamba huyu Yesu kwamba ndio ukweli, ndio njia ambayo itafanya watu wapate kuokolewa, na anawaacha tu muwe mnaingia tu mnafanya hivyo na muokolewe hivyo tu, na nyinyi mnapiga ngoma kila wakati, mnaimba, mnafanya, mnasema kwamba Mungu katika ukweli, na anawaona tu anasema okay, wako na Yesu, na anawaacha. Ah, ya. Shetani mdima baba alimwangusha mwanamke kwa maneno yake akaanguka. Wewe ambao umezaliwa hizi siku mbili unapambana, unasema kwamba shetani hawezi kukudanganya wewe. Kwanza haya mambo yote ambayo mnayafanya kwamba ni uongo, unasema kwamba no, ni ukweli. Unajua kitu gani? Mambo yote ambayo unayajua wewe ni mambo ambayo umeambiwa na watu wengine, si ndio? Mambo yote ambayo unayajua ni mambo ambayo unayasoma kwenye mitandao ya kijamii. Unaenda kwenye Google, una search, unakuta mambo ambayo yameshaandikwa na wale ambao wasioanzishwa, unajilisha, unasema umeshakuwa na maarifa. Watu wanakuambia uko katika uongo. No, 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 no. Biblia imesema. Shetani mdima bobe. Amjue shetani mdima bobe. Hivi hamuoni utofauti ambao upo? Angalia ukweli huu ambao unapita kila wakati. Si mnaona, muangalie kwenye YouTube hii channel. Ni watu wangapi ambao wamejiunga kwenye channel? Ni miaka mingapi ambayo niko kwenye hii channel? Tunaanza 2018 hivi, kwa mujibu wao tuko 2024, si ndio? Ni watu ngapi ambao wameshajiunga katika ukweli? Sasa ni maviewers wangapi ambao mnawaona kwenye video? Ni wachache, si ndio? Ni wachache, sio wengi, tuseme ukweli. Lakini sasa angalia mambo ya kizushi, mambo ambayo ya ajabu ajabu, ambayo hayana mbele wala nyuma, ambayo yanafanyika, mambo ya kuonyesha sijui makalio, ya kuonyesha mambo mengine, mambo ambayo hayana hata, wengine wanatusiana tu pu, pu, pu. Waangalie ma viewers ambao wapo. Kwa sababu hivyo ndivyo ilivyo. Kwa sababu ukweli sio kila mtu ambaye ana nafasi ya ukweli. Shetani anafanya kile aweza ili kwamba walio wengi wasipate kuingia na kujua na kutambua ukweli huu. Ndio maana katika neno, mmoja akikubali ukweli anashinda hata maelfu na maelfu ya wengine wasioanzishwa ambao wako katika dunia hii. Mmoja tu. Ndio maana sisi hatuna haja ya wingi wa watu, bali tuna haja ya ubora wa watu. Haya ndio mambo ya kiroho. Hata kwenye vita, ulimwengu wa kiroho hauna haja ya jeshi la ajabu ili kwenda kupambana. Unaweza kutumia hata mtu mmoja wawili na kumaliza vikosi vyote ambavyo ni wasioanzishwa. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hapa msifikiri watu wanajaza maelfu. Aweza sijui kwamba kuna watu katika dini fulani ndio kuna mamiliati ya watu, ina maana kwamba wao ndio wako katika ukweli. No, wasikudanganye. No, sio hivyo. Wingi wa watu sio kwamba ndio ukweli ambao upo hapa. Kuna mwingine ambaye niliwahi kusikia ambaye anajiita mchungaji, anajiita prophet. Anatetea mchungaji mwingine ambaye sitasema jina lake kwamba watu wanasema kwamba alikuwa nabii prophet ambaye ni wa uongo, hakuwa wa kweli. Miujiza ambayo aliwahi kufanya, watu walio wengi wamepata miujiza kutoka kwake, aliwasaidia wajane, aliwasaidia mayatima. Sasa hivi wanakuja kusema kwamba alikuwa ni mtu, nani, ni nabii wa uongo. Hey, ina maana miujiza ndio inafanya mtu kuwa mtu wa ukweli? Aweza kusaidia wajane ndio inasaidia, inamaanisha kwamba mtu yuko katika ukweli? Nani amekudanganya hivyo? Hata shetani anafanya miujiza. Kitabu cha Ufunuo kinasema hivyo. Sijui kama ni sura ya 16, sijui. Ni roho za mashetani ndio wanasema ndio zinazofanya miujiza. Na kwanza wao hawako huko kwamba roho za mashetani, no. Wao wanafanya maigizo. Wanaongea na wewe, wanajua. Wana rekodi, unajua pale pa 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 pa, pa, unaonyesha, unaongea maisha yako yote pa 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 pa, unatoa prrr, unamaliza pa. Alafu Tayari wao wamesha, yule anayeitwa mchungaji tayari ameshapata kila kitu. Wanakuambia kaa vazi fulani, yeye ameshajua kwamba utakaa vazi fulani. Kuna dada fulani asimame, anavaa nguo iko hivi, anakuja mbele, anaanza kusema kama jinsi ulivyotoa nani historia yako. Wewe uko pale tu unasema, hapo atakuuliza umeshaongea na mimi? Umeshaniona mimi? Tumeshaonana sehemu nyingine? Hapana, hapana mchungaji. Umeshawahi hii sura yangu umeshawahi kuona sehemu yote kwamba tunaongea tumefanya? Hapana mchungaji. Kwa nini unauliza haya yote? Kwa sababu ni mchezo. Kwa sababu ni kweli hakuongea na wewe, lakini watu wake waliongea na wewe. Watu wake waliongea na wewe, ndio wakampatia historia jinsi ulivyosema, na hapo ataanza kutabiri kuhusiana na hivyo, na wewe unasema Bwana ameniona. Amekuona kitu gani? N'importe kwa una tahibu. Kwa maana asianzishwa mzungu na damu mchanganyiko, wanaokufa bila kujua mwaye hawana tena kumbukumbu ya kupokea ya kuwepo kwao duniani. Kitabu cha Mulangwedi ambacho ni Mhubiri sura yake ya 9 mstari wa 5 hadi 6 nasema baadhi ya walio hai, yani walioanzishwa, kwa kweli wanajua kwamba watakufa tu kimwili na si kiroho. Lakini wafu, kuna mabano, wasioanzishwa, wazungu na damu mchanganyiko, ambao hawajalifahamu neno, tumefunga mabano, hawajui lolote na hakuna tena ujira wowote kwao, kwani kumbukumbu yao katika mudima kweti, yani makao ya wafu, haipo. Upendo wao, chuki yao na husuda yao vimekwisha angamia, na hawatakuwa tena na sehemu katika yote yanayofanyika katika hali inayoonekana, ikiwa si kupitia uzirishi wa neema ya Loba. Unaona? Kwa hiyo mtu anapofariki, kwa wale ambao wamekufa bila kujua neno la Loba, wamemalizika. Yaani hakuna ufahamu mwingine, hakuna ufahamu wowote. Mimi wanavyoambia, sijui wanaungua, achana ya mambo. Tuliwaona, niliona paradiso, ulipelekwa na nani? Na Yesu. N'importe quoi. Hadi fulani alikuwa nani, nilimuona kabisa yuko nani, yuko jehanamu, amefungwa minyororo, analia, nimsaidie. Nimeona wachungaji wengine wote waliokuwa katika dunia hii, nimeona wamefungwa minyororo, wanalia msaada, nisaidie. N'importe kwa maono ya uongo mtupu. Hamna tahibu. Haya ni maono ya uongo mtupu. Wote. Hatuwezi tukasema kwamba wamelala, hapana ufahamu. Ni kama vile hawapo. Wanasubiri muda ufike ndio watapita kwenye hukumu. Aungue kitu gani? N'importe quoi. Hawana tahibu. Hivi mnafikiri tunaposema kuhusiana na Loba, tunasema Loba ndiye muumba wa kweli. Loba ndiye muumba wa kweli. Watu wanasema kwamba oh, sijui dini nyingine ambayo imekuja. Au wanaanza kuleta dini nyingine. Au wanaleta imani nyingine katika dunia hii. Oh, wanasema Loba. Yaani hilo ni imani nyingine. Hiyo ni dini mpya ambayo inakuja. Ni nani amewaambia kwamba ni imani mpya? Aidha ni dini. Nani amewaambia kwamba ni dini? Na nani amesema kwamba ni imani mpya? Mwe mnafikiri namna kabla hizo dini zenu takataka hazijaingia katika bara la Afrika, kabla hawa wamishonari wote hawajaingiza haya mambo yao, hizo takataka za dini zao katika bara letu la Afrika, mnafikiri mtu mweusi alikuwa anafanya kitu gani? Mnafikiri alikuwa analala kwenye miti kama kisa wanavyokuja kuwafundisha kwamba wao sijui walikuwa wanaabudu mizimu? Nani anawaambia hivyo? Watu weusi walikuwa wakimwabudu Loba, alijulikana mapema. Loba, weusi wote. Mnaleta mambo mengine mapya. Mapya kwa kitu gani? Walicheza, walifanya kazi kubadilisha kila kitu. Mungu anaambia kwamba historia ya Biblia yote ni historia ya watu weusi ambao walibadilisha. Mnafikiri kitu gani? Mnapopata kuna alama zingine ambazo wameacha hacha, mnafikiri zimeachika kwa sababu ya nini? Kwa sababu mtate ya kuruhusu kwamba watoe vyote. Lazima waache alama ili nyinyi wasiokuwa na uwezo wa kuelewa vizuri aweza angalau labda mnaweza mkaona mkasema ah, mnajiuliza. Ndio maana imeachwa. Ndio maana utakuta Ayubu 30:30 wanakuambia kwamba Ayubu anasema mimi ni mweusi, ngozi yangu ni nyeusi. Ili kwamba mjue kwamba no, historia yote ni ya kwenu nyinyi weusi. Lakini walio wengi wanasema awe mweusi, awe nini, rangi si muhimu, kwa sababu wewe mwenyewe si muhimu. N'importe quoi. Ungejua kwamba rangi ni muhimu, hauwezi ukaongea hilo.
Mambo ya kiroho ni swala la rangi. Uumbaji wote ni mweusi, eh? Ah, wasikudanganye, vitu vyote ni vyeusi, jua ni nyeusi. Niambia na Imani, mbona ina rangi nyingine? Kwa sababu unaona hilo. Lakini sisi tunasema kilicho ndani, kilichofanya hilo jua liwe na DNA ya mtu mweusi ndani. Ndio maana unapigwa na jua linakulisha joto, boom. Ndio utakuta wale ambao wanaojichubua, jua linapiga papu, linawabadilisha ngozi, kwa sababu wameshaanza kujikana wenyewe, wanaanza kutoa kile ambacho kimo ndani ya jua. Jua linapiga, hawana tena ule ulinzi. Ikiwa waelewe hadi muda huu, sijui wanaangalia wapi. Na ndio hao ambao mtaona wamejaa katika hizo dini, wana nywele bandia mkichwa, na hao wanaojiita wachungaji wanasema, Mungu ameniambia. Amekuambia mambo mengine, lakini kuhusiana na muumini wako ambaye ameuweka kila kitu bandia, hajakwambia hata chochote. Hawezi wakaongea, kwa sababu wakiongea sadaka imepungua na hizo tumbo zitashuka. No, tuamke ndugu zangu. Tumedanganywa sana, tumedanganywa sana. Kila muda, kila kitu kina muda, kila jambo lina muda wake. Lakini muda wa sisi watu weusi kwanza kuamka ndugu zangu. Tuondokane na hizi dini zote ambazo zimekuja. Weusi kweli kweli mnaanza kuamka. Kwa mambo mengine mmeshaanza kuamka, lakini bado mmekwamia hapo tu. Kwanza kwa hizo dini hizo ndio mmekwamia. Mkijua hilo tu ba. Ni kama vile leo weusi, tuseme kwa mfano kitu ambacho labda hakiwezi kawezekana kwa muda mmoja. Tuseme kwa mfano watu weusi leo wote wakubali ukweli huu wa neno la Luba leo, sio kesho, kesho kutwa, leo leo, mambo yote ambayo mnayaona Afrika yote inasimama, ina stop, kila kitu kinabadilika direct. Hey, Luba. Bo, urejesho utafika hata kama sio kwetu sisi ambao tungali hapa, urejesho wa Afrika wa wasi utarejea, utafika. Huu ni unabii, okay? Kwa hiyo msijali, kila jambo na wakati wake. Lakini sisi tunaweza tukafanya kusaidia nasi pia katika huo urejesho, ndio huo tunafanya huu ukweli ambao umeletwa na mzaliwa wa pili. Watoto ambao watakuja baadaye watakuja kukuta mzaliwa wa pili hayupo tena, si ndio? Atakuwa tayari amesharudi. Watapata historia hizi ambazo tunaongelea kwa wakati huu. Hata na sisi wengine watakaozaliwa baadaye watakuta labda hizi video ambazo wanaziona, kuna mara hata watasikia kulikuwa kina Imani, kuna kaka hivi wadada fulani walikuwepo, walikuwa katika ukweli wa neno la Loba. Wao walikuwa wa kwanza kabisa kupata huu ukweli, wakaanza kuleta kwa watu wengine. Haya mambo naongea yatakuja, yatafika, wataongea watu. Hey Loba. Oh, ni furaha sana kuwa katika ukweli. Kujua ukweli ni kitu kizuri sana. Yes. Mimi naomba tu ndugu zangu, inawezekana kweli kweli labda mna maswali mengi kuhusiana na ukweli ambao tunaotoa. Ni kawaida, hata na sisi tulikuwa kuna wakati tulikuwa na maswali, lakini kila swali jibu lipo. Kwa hiyo ukiwa na swali usibaki na swali lako, uliza ikiwa unapenda kujua, lakini kwa sababu wengine wanauliza kwa sababu wanapenda ubishi. Yes, no, sisi hatufanyi ubishi. Unapokuja na maswali yako kwa ajili ya ubishi, no, hatupo. Aiza kulota kupenda kuona kwamba labda kuna mkanganyiko, upate mkanganyiko. No, hapo sisi hatuko katika hilo. Na ikiwa mtu atabaki kusema nyinyi hamjui na hiyo hiyo. Kila mtu anaweza kaongea kile ambacho anapenda, kila mtu yuko huru kuongea kile ambacho anajisikia mwenyewe kuongea. Baadhi ya walio hai, yani walioanzishwa, kwa kweli wanajua kwamba watakufa tu kimwili na si kiroho. Lakini wafu ndani ya mabano wasioanzishwa, wazungu na damu mchanganyiko, ambao hawajalifahamu neno, tumefunga mabano, hawajui lolote na hakuna tena ujira wowote kwao, kwani kumbukumbu yao katika mjima kwedi, yani makao ya wafu, haipo. Upendo wao, chuki na usuda yao vimekwisha ngamia, na hawatakuwa tena na sehemu katika yote yanayofanyika katika hali inayoonekana, ikiwa si kupitia ufahamu, udhihirisho kumrazi wa neno wa neema ya Luba. Ndugu zangu, napenda tu kusema kwamba ni upendo wa dhati ambao unatufanya tuko hapa sote, ambao tunatoa neno hili, sio mimi tu, Kuna wapendwa wengine ambao wanatoa katika lugha ya Kifaransa, Kiingereza, hata ndugu zangu wengine ambao tayari tuko nao katika kundi ambao wanatoa katika lugha ya Kiswahili, iwe kwa maandishi, iwe kwa kuongea. Lengo ni moja, ni kwamba nyinyi ndugu zetu wengine weusi ambao bado neema haijawafikia kuhusiana na ukweli, mchukue muda wa kufikiri, kutafakari yale ambayo tunayaongea na munayalinganisha na yale kwanza ambayo mmeyapata, muone tu, kwa sababu mna roho itawaongoza ukweli uko wapi. Maana katika ukweli huu sisi hakuingii mtu ambaye amelazimishwa, aidha amesukumwa, hey, kuja kwa sababu ni mwanangu, kuja. No, hilo alipo. Yaani hata we mwenyewe uwe tayari umeridhika kabisa kwamba nimeangalia, nimechunguza, nimetumia mantiki, nimekuja kuona kweli kweli wanaoyaongea wa jamaa ni ukweli, ingawa sijakuwa na uhakika wa 100%, lakini yaliyo mengi kama jinsi wengine wanasema, kwa sababu nakumbuka wakati mwanzo mwanzo natoa mafundisho, kuna wapendwa ambao walikuwa wakiandika wanasema kwamba unajua huyu bwana kwa asilimia kabisa 90 hata na 8 hivi mambo yake anaongea ni ukweli, lakini zingine mbili mm-mm. Unajua ni kitu gani hicho? Hilo linatokana tu na ikiwa kuna kitu fulani ambacho mtu anakifanya kibaya. Sasa akija kusikia mafundisho ambaye anapinga kile ambacho anakifanya yeye, kwake atachukua kwamba no, hawa jamaa hapo, huu ni uongo. Hiyo ndio maana yake. Lakini mengine yote ambayo hayafanyi, anaposikia sema yes, huyu kweli, yes, huyu jamaa anasema vizuri. Lakini anapokuta ile ambayo yeye anafanya yumo ndani, anafikiri kwamba yuko katika ukweli, anaambiwa hivyo, anasema no, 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 anabadilika. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu maana watu hawapendi kuongea kile kitu ambacho wanakifanya. Walio wengi unapoongea kitu ambacho wanakifanya wanajihisi vibaya zaidi sana. Na tuwe watu wazuri, tuwe watu wazuri. Haina haja ya kutenda dhambi, sio vizuri kutenda dhambi. Yeah. Haina haja, sio muhimu. Mstari wa 10 mlango wa Ediani Mhubiri 9:10, chochote unachopata kufanya kwa nguvu zako kulingana na neno la Luba fanya. Hakuna kazi, hakuna mawazo, hakuna maarifa, hakuna hekima kwa mtu katika mundima kwediani, makao ya wafu, anakokwenda asiyetembea kulingana na neno la Luba. Kitabu cha mwisho ili kumalizia kuonja ambayo wanaita Isaya sura yake ya 14 mstari wa 18 inasema, wafalme wote walioanzishwa ndiyo wote wanapumzika kwa heshima katika kipindi baada ya maisha katika makazi ya walioanzishwa. Kwa hiyo nikupenda kusema kwamba ikiwa ni mtu ambaye amefariki alikuwa katika neno la Luba, ndiyo unaweza ukasema kwamba rest in peace ni vizuri, ukasema yeah, rest in peace, sasa pumzika kwa amani, kwa sababu unaposema hivi yeye mwenyewe kwanza anaufahamu, kwa sababu yeye hajafariki, yeye anaufahamu, hata anapopita pale yeye anaufahamu. Kwa hiyo walioanzishwa wanapofariki, unaweza ukasema rest in peace, hiyo ni kawaida. Lakini kwa wale ambao hawako katika ukweli, hawajui ukweli ni nini, useme kwamba rest in peace, no, hiyo utakuwa unaongea kitu ambacho sio sahihi, sio vizuri kuongea kwa mtu kama huyo. Mnaona ndugu zangu, hey, Luba ni swala la muda, ni swala la muda. Kwa hiyo ndio haya tulipenda tu kuonyesha kwamba ndugu zangu, wakati unapoongea kitu lazima ujue kwa nini unaongea kitu hiki, sio kwa sababu fulani ameongea na wewe pia unaongea. No, ujue maana ya kitu halisi. Unaposema rest in peace, ina maana kwamba unamaanisha yule aliyefariki kwamba hatapita kwenye hukumu. Ndio maana yake, hatapita kwenye hukumu, kwamba ataokolewa, aweza ameosha okolewa. Na hilo ni jambo ambalo wewe kama vile mtu kama mimi hatuwezi tukaongea. Naposema kwamba mtapita kwenye hukumu, sio kwamba mimi nawahukumu, eh? No, kwa sababu hilo ndilo lilivyo. Mtu ambaye akubali ukweli na anafariki atapita kwenye hukumu, hiyo ni kawaida. Lakini sitasema kwamba kwenye hukumu, hukumu yake itakuwa kwamba ataenda wapi. Kwa sababu watu wanafikiri kwamba unapoenda kwenye hukumu labda tayari umeshaenda. No, hukumu kule kuna mambo mengine mawili, kukubalika aweza kutokubalika, ni mambo mengine siwezi nikaingia kiundani. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo lipo ndugu zangu. Kwa hiyo mwalimu ni mmoja tu ambaye ni Zulula San, Luba anaendelea kujitukuza. Iwe hivyo.